Watu wamefika pabaya kwa sababu ya aina ya marafiki.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Kwa sababu akili yako inahitaji afya.
Amen.
Akili yako inahitaji nini? Afya. Kama akili yako inahitaji afya, maanake sio kila mawazo, sio kila maneno unatakiwa kusikia.
Amen.
Inahitaji afya. Ni kama ambavyo huwezi kula chochote, usiilishe akili yako chochote. Yaani mimi nikiongea na mtu na nikimwangalia mtu namna hii, nikiongea na mtu najua huyu akili yake iko timamu. Yaani mimi mtu naongea naye, ukiona anaanza kuongea anga mzito mzito, ukimwona mtu mzito mzito kuongea, maana yake ni mzito mpaka kwenye ubongo.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba mtu ni mzito, mwambie unataka kufanya nini.
Oh, yes.
Ukimwona anasema atatoka na kukaanga nani alizeti.
Amen.
Ni mzito. Akili yako, sikiza nikwambie my friend.
Oh yes.
Aina ya maneno wanaoongea watu ndio aina ya kitu kilichojaa humo ndani.
Oh yes. Amen.
Mtu mwenye mawazo makubwa akiongea anaongea maneno makubwa makubwa.
Oh yes.
Mtu mwenye akili kubwa anaongea mambo makubwa.
Amen.
Oh, ana degree mambo makubwa, ana akili mambo makubwa. Hajawahi kukiri kushindwa kwa sababu ndani ya akili yake kuna kitu kimejaa. Ndani ya mawazo yake kuna kitu kimejaa.
Oh yes, Papa. Jesus.
Mtu mwenye akili kubwa na mawazo makubwa, hata kama leo yuko kwenye kibanda cha kuku, yeye haoni yuko kwenye kibanda.
Oh yes. Hallelujah.
I'm telling you.
Amen.
Hata kama leo hana gari la kuendesha. Sikiza nikwambie, unajua kuna akili nyingine zimejaa. Unajua ukimwambia mtu kuna akili nyingine zimejaa mpaka mende.
Amen.
Yes. Kuna akili zote zimejaa ndege, meli, imejaa makanisa, imejaa misaada. Yaani akili zimejaa mpaka misaada ya watu.
Amen.
Akili nyingine zimejaa mataputapu.
Oh yes.
Tapu tapu. Unajua, sikiza nikwambie my friend, wewe si mbali na unachokiwaza.
Oh yes.
Wewe ni vile unavyowaza.
Amen.
Wewe sio mbali na unavyowaza.
Amen.
Na ndio maana ogopa sana akili za kushikiwa.
Yes, Papa.
Unanielewa?
Amen.
Ogopa sana akili za kufanyaje? Za kushikiwa. Sema akili za kushikiwa.
Akili za kushikiwa.
Unaweza ukamwona mtu ana akili timamu, amesoma, amefika mbali, akaambiwa pale usiende pale kanisani, ana akili ya kushikiwa.
Yes.
Kusikiza nikwambie, kuwa na elimu na kuwa na akili ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Elimu sio akili. Haujanielewa? Elimu sio akili.
Oh yes.
Masters sio akili.
Yes.
PhD sio akili.
Oh yes.
Kuna wenye degree lakini hawana akili. Kuna wenye masters lakini hawana akili.
Oh, yes.
Kuna wenye PhD lakini hawana akili.